Ali, ni mzaliwa wa Singida. Nilikuwa nataka nijifungue 2023, lakini sikujifungua. Ilipofika huo mwezi wa kujifungua, kwa nikienda kliniki naambiwa kwamba sina mimba yoyote ile. Kwa hiyo nikaa nimekaa, lakini kitu kilikuwa kinacheza tumboni hivyo hivyo siku zote mpaka sasa hivi, na mimi nikaa sijui kwamba na mimba tena, ni kwa maana nishakata tamaa. Kwa hiyo jana ndo nikaa nasikia maumivu, nikaambia mbona mimi naumwa, twendeni hospitali, nikajifungulia kwenye bajaji. Yaani nilikuwa naona tu kitu kinazunguka kinasogea. Mara leo kiko huku, mara saa nyingine kinahama kabisa. Siku nyingine sasa ukisikia unaweza ukakata muda hujakisikia kabisa, unaona hamna kitu. Kwa hiyo nakaa, yani nilikuwa najua tu ni maroho tu, labda niliachiliwa na watu.
Unaweza ukaeleza nini watu sasa ambao pengine wanaweza wakashindwa kuelewa hii simulizi ambayo unaeleza hapa?
Mimi naambia tu watu waamini kwamba Mungu yupo, na mtu anaposema kwamba mimi na kitu changu kwenye mwili wake, yaani wao watu wanaamini, maana huwezi kujua kwamba yeye anapita wakati gani kwenye huo mwili wake. Kwa watu wao tu wanaamini, ila kila mtu ana imani yake. Huwezi kumlazimisha mtu akaamini imani za kishirikina wala za Mungu, kila mtu ana imani yake.
Na ulikuwa unaamini wapi?
Mimi nilikuwa naamini tu Mungu. Na hata ile wazo la kuwa na mimba nilikuwa naamini tu kwamba nilikuwa nayo kipindi hicho.
Lakini ilienda wapi?
Ni sasa wakati mimba haikuonekana na ilikuwa bado inasogea tumboni. Kwa hiyo nilikuwa najipaga matumaini labda ipo ipo. Kwa hiyo mpaka mwaka jana mimi mwezi wa 4 nilikuwa na matumaini kwamba bado mimi na mimba. Ila kuanzia mwezi wa 4 ndivyo miezi inavyosogea kwenda mbele, nilisema tu labda hamna tena, maana mbona imeshapitiliza muda mrefu sana. Ndio ikawa inasogeaga hivyo. Nikawa nawaambiaga watu mimi kuna kitu kinasogeaga tumboni. Kuna kitu kinasogea. Hivyo tu mpaka sasa hivi.
Sasa wewe ulikuwa una imani kwamba mimba ipo?
Mimba ipo ile.
Lakini madaktari si walikuwa wanakuambia?